Jambo la msingi sana ambalo tumejifunza leo, tumejifunza na kukubaliana kwamba wokovu ni jambo la imani, wala huhitaji kufanya matendo mema ili upate wokovu. Ni kipawa cha Mungu, ni zawadi ya Mungu, ni kazi ya Mungu 100%. Lakini jambo la pili ambalo tumekubaliana ni kwamba kama wokovu sasa sio kazi product ya matendo, vile vile huwezi hata siku moja ukabakia au kuondoka kwenye wokovu kwa sababu ya matendo. Unabakia kwenye wokovu kwa sababu ya imani yako katika Kristo Yesu. Hakuna kiwango cha matendo yawe mazuri au mabaya ambayo yanaweza kukufanya ubaki au uondoke kwenye wokovu, kwa sababu wokovu tunaposema uhesabiwe haki kwa njia ya sheria, manake huwezi kubaki kwenye wokovu kwa kucheck, kwa kuangalia list ya mambo ambayo unaweza kuendana nayo kwa kadri ya sheria inavyosema, isipokuwa kwa neema na imani yako ndani ya Yesu Kristo. Japokuwa hii haina maana kwamba uwe mwenye dhambi, hapana. Mtu aliyeokoka hawezi kuwa mwenye dhambi na hawezi kutenda dhambi na hapaswi kukaa dhambini, kwa sababu sisi ambao tumezaliwa upya hatuwezi kukaa katika hali ya uzamani ambao tulikuwa nao kabla hatujampokea Yesu. Siku nyingine nikikwambia uje kwenye Bible study zetu, tafadhali fanya ima uje, kwa sababu kuna mambo makubwa sana ambayo tunajifunza ambayo yanabadilisha maisha yetu. Kwa hiyo tukasema wokovu ni upendo wa Mungu in action. Salvation is the love of God in action. Yaani ni upendo wa Mungu. Hamna chochote unaweza ukafanya na wokovu zaidi ya kufurahia na kuishi na kutafuta sasa ili uwe kama Kristo alivyo. Sio ili ukubaliwe na Kristo, pana. Kristo amekwisha kukubali. Mungu amekwisha kubali kupitia Kristo Yesu. Na hakuna upendo mkubwa zaidi ya huu wa mtu kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Yesu Kristo. Lakini pia tumetazama kitu kingine kizuri sana kwamba wokovu una majina mengi kwenye Biblia. Wokovu ndio uzima wa milele, wokovu ndio mbinguni. Kwa tukasema kwamba sisi ambao tumeokoka actually hatuendi mbinguni. Hapana. Sisi tuko mbinguni tayari. Mbingu tuko nayo tayari. Kinachotokea ni kwamba tunaweza tukahama kuishi katika mwili huu unaoharibika na tukaenda kuishi katika ulimwengu mwili usioharibika, lakini bado tukiwa mbinguni. Kwa sisi hatutafuti kwenda mbinguni, isipokuwa sisi ni wa mbinguni tayari. Lakini jambo lingine ambalo tumekubaliana kwamba hakuna maisha mengine mazuri zaidi ya haya ambayo tuko nayo ndani ya Kristo Yesu, ya kwamba Mungu Baba, Muumba mbingu na nchi, hatuhesabii hatia, anatuhesabia haki. Hamna kitu kingine kizuri kama hiki katika maisha ya hapa duniani na mbinguni. Wala sio kwamba kuna maisha mengine huko tutakaoenda tukiondoka katika mili hii ambayo ni mazuri kuliko haya. Hapana, ni maisha haya ndio mazuri zaidi, na Mungu hakutaka tukose uzuri huu, ndio maana akamtuma Yesu aje afe kwa ajili yetu msalabani, ili tufurahie uzuri ambao kwao Mungu alituweka. Bwana Yesu akubariki sana na kutakia wakati mzuri. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, na wakati wote tukisema kuna ibada hapa CLA Morogoro, usiache kuja. Kuna mambo mazuri sana kujifunza ambayo yanabadilisha kabisa maisha yetu. God bless you. Nikukute sasa Jumaa kwa ajili ya maombi na.